Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Wapendwa katika Kristo, yaani kila siku neno la Mungu linahubiriwa popote, kwenye mitandao, makanisani, popote pale neno la Mungu linahubiriwa, linasema, nakuja kusema, wapendwa, acheni zambi, kimbieni zambi, Bwana yu karibu kuja. Ndugu zangu, mnaona kama ni mtani, mnaona hiyo si kila siku wanasemaka Bwana yu karibu kuja, Bwana yu karibu kuja, na Bwana bona ya kujaka mpaka sasa. Nyie wahubiri nyie watu wa Mungu mwe mnasemaka uongo. Ndugu yangu, nakuhakikishia Bwana yu karibu kuja. Angalia peke yako hata dalili. Dalili zinaonesha kuja kwake Bwana. Ukiongelea Bwana kuja kwake Yesu, dalili zimeonesha. Na ukiangalia mambo yanayoibuka, mambo yanayoendelea ulimwenguni, mauaji ya hapo na hapo, inji kupigana huko na huko, vita vinavisikia eneo kwa eneo, watu wanakuwa hawapendani, wanakuwa wanachukiana, chuki inakuwa sehemu yote. Watu wanakuwa wenye kupenda fedha, watu hawajali tena neno la Mungu. Ndugu yangu, jua kwamba Bwana yu karibu. Usibaki kwenye kuzubaa, usibaki usingizini, toka katika usingizi, amuka, amuka. Ona mapito, ona nyakati tulizo, ni nyakati zibaya sana. Ukiangalia vifo vinavyoendelea, vifo mwa vya ajabu. Watu wanalala tu na wakiamuka, watu wakiamuka unasikia fulani amekwenda. Wana vifo moja vyenye havijawahi kutokea ndio vishaanza kutokea sasa ulimwenguni. Ndugu zangu, tuwe makini sana, tuogope sana, tuogope kufanya dhambi, tukimbie kabisa njia ziovu, tuache njia zetu potofu, njia zetu ziovu. Tumuone huyu Yesu kwenye maisha yetu, tumuite huyu Yesu atawale maisha yetu. Tumwambie Yesu, tukaribie Baba, utuonekanie katika safari hii, katika njia hii ya wokovu. Peke yetu hatuwezi, lakini wapendwa, tukiishi katika ubishi, kutokusikia, unafanya kama usikia, lakini unasikia neno la Mungu popote linalohubiriwa, wewe unakuwa mbishi. Neno la Mungu haiko ya kubishana, ndugu yangu, ni kueleweshana tu na kuzidi kuhimizana kwa safari ya kwenda mbinguni. Ona watu hawapendani, upendo umepungua, imekwisha kabisa katika wanadamu, katika ndugu, katika familia, upendo hamuna, marafiki kwa marafiki hawapendani. Ona chuki na roho ya chuki zinajaa duniani, roho za fitina zinaendelea kujaa. Wanadamu hawana tena huruma, wanakuwa na roho zibaya, wanakuwa wanafanyia wengine wanadamu, wanawatendea maovu isiyokuwa ya kikatili. Ndugu zangu wapendwa, nawaambia acheni zile njia zenu ziovu, acheni zile njia zenu ziovu, murudie Bwana, murudilie Bwana. Yesu yu karibu kuja muda wowote. Kifo kitaweza kikakutokea ghafla, utasema oh, ndatengeneza kesho, nitanili leo njoo ya kwako, ya kesho ni ya Mungu, ya kesho ni ya Mungu. Sisi wanadamu tuliumbwa katika mambo iko hadharani, hakuna siri. Siri ni ya Mungu, ama kesho ni ya Mungu. Wewe ujue kesho yako. Siku ukisikia neno inakuja kukugongea mlango kwenye roho yako, inakwambia tubu dhambi zako, acha njia zako ziovu, acha njia zako za kishetani, acha njia zako zipotofu. Ndugu yangu, usipoteze muda, acha hizo njia, kwa kuwa hazitakusaidia kitu. Dhambi haitakusaidia kitu. Yote unayoyachunga kama njoo inayokulinda hapa duniani haitakusaidia kitu. Yale yote ni muda kidogo tu utayaacha, na hukumu iko na kuja. Kwa walio watu wa Mungu hakuna hukumu. Tukimbie zambi, tuache zambi, Leo nakuja tena kuwatangazia watu wa Mungu, amkeni katika usingizi, amkeni katika usingizi, acheni njia zenu ziovu, acheni njia zenu hazimpendezi Mungu, acheni njia zenu zenye mko mnafanya kwa siri. Hakuna siri hapa duniani, mwanadamu hauna siri hata moja. Wanadamu tuliumbwa katika mambo iliyofunuliwa. Siri ni ya Mungu peke yake. Siri ni ya Mungu peke yake. Sisi hatuna siri. Yote unayoyafanya kwa siri, unayoyafanya kwenye giza, jua siku moja yatawekwa hadharani. Siku moja yatawekwa hadharani. Ndugu zangu, tukimbie maisha ya dhambi. Tukimbie maisha ya dhambi. Tuache chuki kwa chuki sisi wenyewe. Tuache kuchukiana wapendwa katika Kristu. Tuache ufitina kwa sisi wenyewe. Tuache kutetana. Tuache ugomvi. Tuache njia zote hazimpendezi Mungu. Tuache maovu wa ndugu zangu wa Kristu. Tulimkubali Yesu, tuige mwenendo wa Kristu. Yesu aliishi namna gani hapa duniani? Yesu alikuwa mwenye kulaumiwa. Yesu hakukuwa mwenye chuki, hakukuwa mwenye fitina, hakukuwa mwenye ugomvi, hakukuwa mwenye mabaya yoyote ile unayajua, hakukuwa musharati, hakukuwa mzinifu, hakukuwa mwizi, hakukuwa mlevi, hakukuwa mvuta sigari muongo, hakukuwa yale zambi zote unayoyajua. Yesu hakuishi yale maisha, na akasema ya kwamba ukitaka umfuate, ujitwike msalaba wako na umfuate, na ukipenda mwili na dunia, kumpenda Mungu, kumpenda huyu Yesu haiko ndani mwako. Ndugu zangu, tukimbie maisha ya dhambi, tuache maisha ya dhambi, tuache maisha ya giza, haitatusaidia kitu. Tuko kwenye kupoteza muda bure, tunapoteza muda bure tukisema tunaenda makanisani, tukisema sisi ni Wakristo, lakini Ukristo haufanani hata ndani mwetu, haumo hata ndani mwetu. Tuko mbali na huyu Kristo. Matendo yetu hayamshuhudie huyu Kristo kwenye maisha yetu, mwenendo wetu haumshuhudie huyu Kristo kwenye maisha yetu, tabia zetu hazimshuhudie huyu Kristo kwenye maisha yetu. Sasa tutasemaje sisi ni Wakristo? Tutasemaje sisi ni Wakristo? Ndugu zangu, tujue ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Tuko katika nyakati za mwisho, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko katika nyakati za mwisho. Ona muda mwingi ulijitoa katika kazi ya Mungu, lakini hiyo kazi hauifanyi kwa uaminifu. Hauifanyi kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu kwa roho. Jua matunda ya roho ni nini? Ni amani, ni upole, uvumilivu, furaha, matokeo mema. Lakini sisi kwa sisi, kinachotoka kwenye kinywa chetu kinakuwa kinavunja moyo, kinakuwa kinakatisha tamaa, kinakuwa kinarudisha nyuma, kinakuwa kinavunja kabisa. Unajiuliza, huyu ni Mkristo, huyu aliyeokoka? Ndugu zangu, tuambie Mungu atawale maisha yetu, atawale midomo yetu, atawale kufikiria kwetu, atawale mawazo yetu, nia zetu azitawale, mwenendo wetu ayatawale, matendo yetu yote tunayoyafanya hapa duniani ya giza tuyaache, tumwambie Yesu aje atawale, ili siku moja tuishi milele na Bwana, ili siku moja tumuone huyu Mungu. Lengo letu sisi wa Kristo ni kumuona tu Mungu, hakuna lengo lingine, hakuna lengo lingine, maisha mengine hamna, ni kumuona huyu Kristo kwenye maisha yetu. Huyu Kristo atawale maisha yetu, huyu Kristo aongoze maisha yetu, huyu Kristo aonekane kwenye maisha yetu ya Ukristo, maisha yetu ya wokovu. Hapo tutakuwa tunampendeza Mungu, tutakuwa tunampendeza Mungu. Neno la Mungu tena siku ya leo tena tunakuja kujifunza kuhusu neno la Mungu. Linasema, kichwa cha neno tutajifunza siku ya leo kinasema zikataeni njia za kipagani. Watu wa Mungu, neno la Mungu linakia linatukumbushia zikataeni njia za kipagani. Acheni njia zote za kipagani isiyompendeza Mungu. Acheni njia zote ziovu isiyompendeza Mungu. Acheni njia zote unazojua ni ziovu.
zitakazo kupeleka kwenye ziwa la moto, litakao kutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ndugu yangu wapendwa katika Kristo, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema tengeneza njia ya Bwana. Popote ulipo ulimwenguni, tengeneza njia ya Bwana. Njia ya Bwana utaitengenezaje? Kwa kuacha tu uovu na ubaya na njia yote unajua ni ya kipagani, yampendezi Mungu. Acha njia ya kipagani, tuache njia zote zinazojua ni kipagani, ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yetu, ili Mungu apate kutembea nasi katika safari ya wokovu. Ndugu zangu wapendwa, kuna siku neno hii itafika mwisho. Kuna siku utatafuta neno hautaikuta tena na hautaipata popote pale ulimwenguni. Utaenda tafuta watumishi, wachungaji, wanabii, mitume, utawakuta wapo tena, neno itakuwa imekwisha. Kumbukeni hata wakati wa Nuhu ilikuwa ni hivi hivi, wanawaambia acheni zambi, acheni zambi, acheni zambi, hawasikie, wanaona tu ni dunia. Dunia hii siwasumbue ndugu watu wa Mungu. Dunia ina mambo mengi sana, lakini siwasumbue, ama mwili siwasumbue, kwa kuwa siku moja jua utaacha hii dunia. Siku moja jua hii mwili itarudi mahali ilipotoka. Ilitoka mavumbini na itarudi mavumbini. Ndio sababu tafakari makuu ya Mungu siku zako zote za maisha yako hapa ulimwenguni. Uyafanye matendo ya Mungu, uyakimbie uovu, kimbia njia zote za kipagani unazozijua. Kimbia ndugu yangu, achana na zambi. Zambi hamuna faida. Zambi inapeleka tu kwenye mauti. Zambi kila siku inapeleka kwenye mauti. Acheni njia za uovu, acheni njia zibaya, matendo mabaya, tabia mbaya, mwenendo mbaya unaoyafanya kwa giza, kusema ya kwamba wanioni, lakini kuko yule anayekuona, kunaye yule anayekuona na kuja kwambia yote unaoyafanya katika giza, kwa kumaanisha watu hawakuoni, ama kwa kumaanisha watu hawatajua. Jua hata ardhi hiyo uliyokanyagia siku ile kwa kufanya maovu itakuwa shahidi mbele ya Mungu, na ujue kuna mtu anayekuona, kuna mtu anayekuona, ni huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu asiyebadilika. Huyu Yesu hawezi kumficha chochote, hawezi kumfichamia popote. Unajidanganya peke yako, kwa kuwa yote unayoyafanya duniani, ndugu yangu, ni faida yako, sio faida ya mtoto, ya baba, ya shangazi, ya mjomba, ya rafiki. Yote unayoyafanya, uzuri yote unayoyafanya hapa duniani ni faida yako, utalipwa kwa hiyo mazuri. Na mabaya yote unayoyafanya hapa duniani, ndugu yangu, jua ya kwamba utalipwa kwa yale mabaya. Ndugu, ni faida yako, ni faida yako ndugu yangu. Isikuwe siku ile ukose mbingu tu juu ya dhambi, juu ya njia ya kipagani, juu ya tabia yako yenye unasema siwezi nikaiacha, ni aibu kuizungumzia kwa watu, ni aibu kuikiri. Dhambi isikukamati. Hakuna aibu unapojitoa, unapokiri, unapoungama dhambi, ndugu yangu, unakuwa safi mbele ya Mungu. Tuache njia za kipagani, tuache njia zenye hazimpendezi Mungu, tuache njia zimpendezi Mungu hata wanadamu, hata maneno yako, matendo yako, mwenendo wako, tabia yako, kusema kwako kwenyewe ni kubaya. Unaposema watu wanakuwa wamekosa raha. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, badili mwenendo, badili tabia, badili kuona kwako, badili kusema kwako, badili kutembea kwako, badili kufikiria. Umuone huyu Yesu kwenye maisha yako, umuone huyu Yesu, umuone Yesu kila siku popote ulipo, hata uko peke yako kwenye pori yoyote ile hawakujui. Neno la Mungu liwe taa na nuru katika njia zako zote. Mungu akushuhudie na Yesu atangaze, ujitangaze katika popote pale, mimi ni wa Yesu, na watu wakujue ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, tumekutana naye. Lakini wewe ukijikuta sehemu uko peke yako hakujue, unajibadili. Ndio siku ile Mungu atasema ondoka, sikujue, ondoka, sikujue. Wewe uko unajibadili, saizi unaonekana uko mtakatifu, muda mwingine unaonekana uko shetani, unakuwa mambo yenye sio mpendeza Mungu. Ndugu yangu, jua siku moja utayalipa yale mabaya yote unayoyafanya hapa duniani, ni faida yako peke yako, utayalipa kwa yale mabaya. Na mema yote unayoyafanya hapa duniani, ndugu yangu, utayalipa Utalipwa kwa yale mema. Na kushauri, fanya mema kama mtu wa Mungu. Tusiangalie mataifa, tusiangalie watu wa dunia hii wanafanyaje, wanaishije, tusiangalie yale yote, lakini tuwe tofauti nao, tuone tofauti nao, tusikie tofauti nao, tuseme tofauti nao, tutembee tofauti nao. Sehemu watu wa mataifa wanatembelea, na sisi watu wa Mungu tusitembelee mahali hapo. Mahali panapokimbilia tusikimbilie mahali hapo. Sisi tunajua kimbilio letu na kuona kwetu ni Mungu peke yake, ni Yesu. Tumuone Yesu kila siku ya maisha yetu, tunapolala, tunapoamuka, tunapokaa, tunapokula, kunywa, kwenye gari, kwenye kazi, popote. Tutafakari ukuu wa Mungu, tutafakari matendo makuu ya Mungu, tutafakari njia za Mungu, tutafakari huyu Yesu, kazi aliyoyafanya hapa msalaba, hapa duniani, aliyoyafanya Goligota msalabani kwa ajili yetu. Tuyatafakari yale kazi na tuyakimbie maisha ya dhambi, tuyakimbie maisha ya upagani. Neno la Mungu linakuja kushauri tena, linasema kimbieni wapagani, hacha njia zenu za kipagani, njia zenu za uovu zisizompendeza Mungu na wanadamu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ole kwako unapojitoa katika kazi ya Mungu ili siku hiyo ukose mbingu. Itakuwa ni kilio, ni huzuni, itakuwa ni kilio, ni huzuni, itakuwa ni kilio, ni huzuni. Fanya mapenzi ya Mungu, ishi mapenzi ya Mungu, anza na Bwana kama ulivyoanza na Mungu uliyomkubali Yesu. Endelea na huyu Yesu katika maisha yako na kukimbia dhambi, njia zote za kipagani za unajua hizi njia zimpendezi Mungu, kimbia na umalize na Bwana, na siku ile utamaliza mwisho wako mzuri na utamuona Mungu. Neno letu la kichwa chetu cha neno tena narudia, linasema zikataeni njia za kipagani. Tutaipata katika Waefeso sura ya 5 na mstari wa 3 mpaka 4. Waefeso sura 5 mstari wa 3 mpaka 4. Sikia gisi neno la Mungu linasema, lakini uasherati usitajwe kamwe, usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kufanana kama uwastahilivyo watakatifu. Unasikia nasema ya kwamba uasherati usitajwe kwenu kamwe. Ndugu zangu, watu wa Mungu, wakina baba, wakina mama, Wakristo wenzetu, wenzangu, waimbaji, tufanye kazi ya Mungu katika roho, tukimbie njia za usherati. Mungu anakataa uasherati, anasema uasherati usitajwe kamwe kwenu. Sana sana waimbaji ni washerati. Mnapomwimbia Mungu na mnaenda kufanya mambo yenu ya usherati, ole yenu, ole kwenu, ole wenu. Mungu atawaacha tu muishi katika ile uchafu wenu, lakini mwisho mtamaliza mwisho mbaya, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kimbieni washerati, watu wa Mungu. Wamama walioolewa, wewe mama unamwacha mume wako unaenda kuzini tu na mwingine mwanaume tu mwenye jua anatoka wapi. Ona mikosi, ona shetani, ona balaa unaojiletea na unaoleta kwa familia. Ile zambi utaitubia wapi? Hacha hizo njia zako mama za usherati, hacha hizo njia zako baba unayekuwa na mke unaenda tena kupendana na wengine wanawake nje, kulala nao tena kufanya usherati. Mungu anasema acha hizo njia zako za usherati. No, unakuja unamsema sema mimi namtumikia Mungu, mimi nafanya kazi ya Mungu, na unaishi kwenye usherati. Mungu anasema ya kwamba usherati usitaje kwenu kamwe. Yaani acheni hizo njia zenu za usherati, ama uchafu wowote wa kufanana, wala uchafu wowote wa kutamani. Unajua tamaa nao ni mbaya. Tamaa iko aina nyingi sana. Anasema ama usitaje ama uchafu wowote wa kutamani. Tamaa iko nyingi ya aina yoyote. Tunajua tamaa tu ni kutamani mwanamke, kutamani pesa, kutamani mali. Tamaa ziko nyingi, watu wa Mungu. Tusiishi katika tamaa. Mungu anakataa tamaa. Tukimbie, tuache tamaa. Rizika na yale uliyo nayo. Kama una leo, mshukuru Mungu kwa kuwa uzima ile anaokupa. Jua ya kwamba kesho ni ya kwako na wewe. Acha mwenzako aendelee, apate atakayopata kwa leo. Furahi ili na wewe sasa utapata na atafurahi, lakini acha mambo ya tamaa.
Tamaa ndio inaleta kufanya dhambi. Tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Mungu anasema tukimbie, tuache tamaa, tuache tamaa, tuache washerati. Neno la Mungu linatushauri tena katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 na mpaka wa 4 inasema tuache tamaa, tukimbie tamaa. Tamaa yeyote ile unajua ni tamaa. Acheni tamaa zenu watu wa Mungu, acheni washerati. Washerati usitaje kama kwenu. Acheni njia zenu za kipagani, njia zenu za kipagani kama wastahilivyo watakatifu. Unaona, mtu mtakatifu ni mtu anaweza anajitenga na kitu chochote kichafu. Kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu, alisema nasi inabidi tuwe watakatifu kama yeye. Anasema kama istahilivyo watakatifu. Kwa kuwa ukiwa mwenye tamaa, ukiwa mwenye msharati, ukiwa mzinifu, jua ndugu yangu uko mbali na mapenzi ya Mungu, na utalipwa kwa yale unayoyafanya hapa duniani. Utalipwa kwa yale matendo yako, utalipwa, utalipwa, utalipwa. Sikia tena nasema, wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kushukuru. Unasikia, anakataa hata maneno ya upuuzi. Watu wa Mungu wanakuwa na mizaa moya ya ajabu ajabu. Mungu anakataa yale maneno ya upuuzi. Tuache maneno ya upuuzi, Mungu anayakataa. Anayakataa maubishi. Unaona watu wa Mungu, tusiishi katika ubishi. Ukiangalia watu wa Mungu leo ni wabishi katika neno la Mungu. Unawaambia hii ni dhambi, wanaanza kuletea maandiko, hawaleti hata maandiko, wanatumia akili zao za kishetani, wanaweza kukufasiria oh hivi na hivi, nini na nini, sasa hivi sisi tunangoja mpaka Mungu ama hivi na hivi. Ndugu yangu, ubishi, Mungu anakataa ubishi. Ubishi ni tunda ya shetani. Ubishi, mtu wa Mungu atukimbie ubishi. Tuache mambo ya ubishi, mambo ya upuuzi, ya ubishi tuyakimbie. Wala aibu, aibu katika neno la Mungu. Unamsikilia Mungu aibu, tuyaache neno la Mungu. Kuwa fieri na neno la Mungu, ujisikie wa thamani katika neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu linakuja tena kutukumbusha tuache njia zetu za kipagani. Mstari wake wa 4, mstari wake wa 5 anasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna washerati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye waabudu sanamu. Unasikia, mwenye tamaa ndiyo muabudu sanamu. Hakuna msharati wowote ama mchafu wowote ama mzinzi, mzinifu ama muongo ama mubishi ama mpuuzi, wanayepuuzia neno la Mungu, hakuna, hawana nafasi katika ufalme wa mbingu, hawana nafasi, kwa kuwa mnayafahamu. Ndiye anasema hao watu wa tamaa ndio waabudu sanamu. Unapokuwa na tamaa unakuwa umeabudu hicho kitu, ni sanamu unayoiabudu. Hakuna mbingu kwako, na mbingu hataiona kama uyaache ile njia zako na ile tamaa zako za kishetani zinazo kujaa moyoni mwako. Ndugu zangu, acheni tamaa. Tamaa ni mbaya sana, inazaa dhambi. Kisha kuwa na tamaa, ujue dhambi iko pale, iko karibu mlangoni, na dhambi kisha ingia, ujue mauti nayo inakuja. Ndugu zangu, tuache hizo njia, tuache hizo njia, tuache hizo njia. Ndio waabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Anasema wale wote hawana urithi katika ufalme wa Mungu na wa Kristo, hawana nafasi. Ndio sababu ndio tena neno la Mungu tena linakuja kukukumbusha tena siku ya leo tena, tuache njia zetu za kipagani, tuache njia zetu za kipagani, tukimbie dhambi, tuache njia zote ziovu, zote hazimpendeze Mungu, tuyakimbie ndugu zangu, tuziache. Acha huyu Yesu ashuhudiwe kwenye maisha yetu. Kulala kwetu, kuamka kwetu, kutembea kwetu, kuishi kwetu hapa duniani, yote imshuhudie Yesu kwenye maisha yetu. Kuona kwetu, kusema kwetu, kutembea kwetu, maneno yatakayotoka kinywani mwetu, yote imshuhudie huyu Yesu kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Tusipoteze muda kwenye makanisa, tusipoteze muda kwa kusema tuko tunamtumikia Mungu, kumbi tuko mbali na mapenzi ya Mungu. Tuache njia zote tunazozijua ziovu, njia zote za kipagani zisizompendeza Mungu, ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yetu, na ili siku moja tupate kuurithi ile ufalme wa mbinguni aliyesema anaenda kutuandalia na sisi tukuwemo. Ni wanani?
Ni sisi tuliyemkubali Yesu katika roho na kweli, kuacha ubaya wa aina yoyote na uovu wa aina yoyote na kukimbia dhambi za aina yoyote na kuacha njia zote za kipagani. Unajua hizi njia ni za kipagani, zitakufikisha fasi, zitakupeleka katika hukumu, katika upotevu. Ndugu yangu, watu wa Mungu, na washauri tena, tukimbie njia za kipagani ili Mungu apate kutuonekania. Njia ni nyingi, kila mmoja anajua matendo anayoyafanya katika giza. Jua yote unayofanya kwa siri, hakuna siri. Kunaye yule anayekuona unapofanya kwa siri, kunaye Mungu muwezo wa yote, anayeona yote, anaona yote, anajua ndani yako na nje yako anayajua. Ndio sababu hakuna siri. Usifanye kwa siri, kwa kuwa utakuwa umejidanganya. Nimekwambia kwamba yote mazuri unayoyafanya hapa duniani ni faida yako peke yako, na mabaya yote unayofanya ni faida yako peke yako. Hautalipwa na mwingine ama mwingine hatachukua msalaba wako, ni wewe peke yako. Jua ulikuja peke yako, ulikuja peke yako duniani na utarudi peke yako, na ujue kifo iko pale muda wote. Tusicheze na maisha ya dhambi, tuishi katika maisha ya wokovu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kukimbia njia zote za kipagani, njia zote za kishetani, ili siku hiyo kifo ikifika tupate kumaliza mwisho wetu mzuri. Uende umemaliza mwisho mzuri, ndugu yangu, na ndio furaha na ndio raha ya Mungu na ndio Mungu anayotaka na ndio maisha sisi tunaompenda Yesu tunabidi tuyaishi hapa duniani, inabidi ionekane kwenye maisha yetu ya kwa safari ya wokovu na kwa njia ya kumuona Mungu. Hatutamuona Mungu katika maisha ya kipagani, tutamuona Mungu katika njia zetu zilizo safi za kumpendeza Mungu. Na Mungu akubariki na Mungu apate kukusaidia ndugu yangu, neno hili ulipate kuitafakari usiku na mchana, ili kuingia kwenye masikio yako na kwenye roho yako. Yale njia zako zote ziovu ulikuwa umefanya na ulikuwa umezitembelea uziache, ili uanze umuone huyu Yesu kwenye maisha yako, na utembee na Mungu na utembee na huyu Bwana, na Yesu atakusaidia na atakuita tena, karibu mwanangu, na utamaliza mwisho mzuri ndugu yangu. Zambi tu zambi, hakuna hukumu, hakutakuwaka hukumu kamwe kwa mwenye haki, hukumu iko kwa mwenye zambi. Ndio Mungu anatushauri tena siku ya leo, tuache njia zetu za kipagani, tukimbie njia zetu za kipagani, tufanye mapenzi ya Mungu aliyo Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyekuumba kwa mfano wake peke yake. Tufanye mapenzi yake ili siku moja tupate kuurithi ufalme wa mbingu. Na Mungu akubariki, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.